Yaani bora uache mazoea na waizi, au ni uongo? Yaani hata kama ni dereva tu umeshaona hii sura haifai, bora usimbebe, maana akipora bahati mbaya mkianguka mmechomwa wote.
Jina naitwa Philbert Mbishi, mimi ni mjumbe balozi hapa mtaa Geti la Mbao katika kata ya Kirikabii.
Kilichotokea nini hapa leo mheshimiwa?
Leo kilichotokea, tuwa tunasumbuka sana na hawa waizi. Hii ni mara ya nne au ya tano kuvunjiwa katika maduka ya Mzee Mbishi. Ndio. Kwa hiyo leo kilichotokea, mimi baada ya mida ya 11:30 nilipigiwa na wananchi kwamba kumeibiwa hapa na mwizi amepatikana. Kwa hiyo
Labda mwizi alikuwa ameiba nini?
mara ya mwisho walikuja wakaiba vinywaji na TV. TV mbili ziliibiwa katika frame mbili kwa huyu Mzee Mbishi. Ndio mara ya mwisho. Maana kabla siku nne ambao tuliamka tuliwakuta waizi wawili wakakimbia, wakapanda bajaji wakakimbia siku nne zilizopita.
Ndo mwizi alioibiwa, wakaibiwa huyu, ndo kaibiwa, ndo kaibiwa, msikia, ndo kaibiwa,
Sana nashangaa leo huyu mmoja ndo ameonekana akiwa amevunja hapa na vinywaji na ushahidi umeonekana hapo na spika na kile ameshavunja na amesha.
alikuwa anavunja, ameonekanaje?
Labda wananchi waliamua kufanya nini baada ya kumshika?
Baada pale wananchi baada ya kumshika, nimekuta wananchi wameshamkalisha chini na wameshamwekea kile kitu, wameshampiga wa kutosha, na wale wananchi wakasema sasa iwe fundisho hapa Geti la Mbao, ivunjwe avunjwe tairi.
Aloibiwa dada yangu, usiogope hapa. Tena mmoja alimuonaje akiwa anaibiwa? Kwani huyu hapa
Labda ni kijana wa rika gani ukimuona hivi?
Ule ni kijana wa rika yani 34, miaka 34, 35 mpaka 39.
tena kama majengo na wasoro kama
Eh.
Under 40, ni under 40.
ndio baba msemaje,
Okay.
Yeah.
Wito wako nini sasa kwa vijana?
aloibiwa ndio huyu hapa.
Wito wangu mimi kwa vijana wajishughulishe na kazi.
Eh.
Yeah, wito wangu. Hapa amekutwa na vinywaji vikali.
Okay.
Amekutwa na vinywaji vikali na spika moja.
Ni vinywaji tu ameiba.
Mimi naitwa Martha Mosha, naishi mitaa hii. Nilikuwa nyumbani nikaja nikaitwa nikakuta mwizi anapigwa hapa. Juzi hapa waliiba maduka yote hapa. Kwa hiyo leo tena huyu akakamatwa ile saa 12 amekutwa hapa pamevunjwa. Sasa alipoulizwa akasema alikuwa anaangalia, kumbe alikuwa ameshaiba vitu hapo ndani. Sasa wananchi walivyokuwa na hasira ikabidi waanze kumpiga sasa. Walivyompiga wakamwambia aeleze wengine wako wapi, hakutaja. Basi ndio hapo walipopata hasira wakamchoma. Alikutwa na redio, spika kubwa ni redio na vinywaji. Ila juzi waliiba TV pamoja na vinywaji hapa ndani. Kwa hiyo tulimwona mmoja, hatujui kama wengine walikimbia. Hii ni mara, sio mara moja. Hapa wanadai ni mimi ni mgeni hapa, wanadai kama mara ya nne sasa hivi.
Okay, wito wako ni sasa kwa vijana wanaojishughulisha na mambo ya wizi?
Kwa kweli mimi nawasihi vijana wafanye kazi, wasiwe wavivu, wasichague kazi. Sababu vijana wengi wamekuwa wakikaa kwenye mabodaboda, kumbe ni waizi. Wengi wanajitetea kuwa ni mabodaboda, kumbe hata yeye mwenyewe alikuwa anasema yeye ni dereva bodaboda.
Ehe.
Alikuwa anasema mimi ni dereva bodaboda. Sasa dereva bodaboda hakaji mtaa huu na hamna mtu anayemjua.
Eh.
Ina maana kama ni bodaboda angekuwa anajulikana kwenye huu mtaa, watu wasingemchoma, wangejua huyu ni mtoto wa fulani, lakini hajulikani. Umekutwa kwenye huu mtaa, we ni nani? Na juzi nasikia ametoka magereza. Kuna kijana mmoja alikuwa hapa akawa anasema mbona nimemwona magereza juzi. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambacho amekizoea. Na leo wamekuja labda kumalizia toka juzi hao wote, yani mpaka wengine wameamua kuhama kwa sababu ya kuibiwa. Toka amepigwa hapa tujaona askari wala nini, mpaka alivyomalizika kuchoma ndo gari imekuja kubeba maiti tu basi.